Kinachopelekea watu kuheshimiana ni ilmu. Ukimwona mtu hamheshimu mwanawachuoni, ujue huyo hana ilmu ya dini. Leo hii utakuta baadhi ya misikiti zinatungwa hutuba kwa ajili ya kumshambulia Imamu Shafi tu. Wama adraka mal Imamu Shafiiyu, hiyo ilmu lusuli, ilmu usuli lfiqhi, yeye ndiyo muasisi. Leo wewe unapanda juu ya membari unamshambulia Imamu Shafi, wewe una ilmu? Lakini pia huwa kuna misemo inatumika, misemo ya haki, lakini baadhi ya wanaoisema wanakusudia batili kwa misemo hiyo. Kwa mfano, huwa pakanukuliwa maneno ya Imam Maliki, anasema kullun yukhadhu min kalamihi wa yutraku illa sahiba hadha alqabri, kila mmoja maneno yake yanachukuliwa na anaachwa isipokuwa maneno ya Mtume, kwa sababu Mtume amehifadhiwa na kukosea. Ni kweli maneno haya ni ya haki, lakini tutazame hao wanaosema maneno haya wanawakosoa na hao wengine kina Albani, au maneno ya kina Albani yote ni sahihi isipokuwa maneno ya kina Imam Shafi ndiyo sio sahihi. Maneno ya haki, lakini haijakusudiwa haki kwa hayo, kwa sababu hutasikia hata siku moja wakwambia Albani hapa aliteleza. Yeye si maasumu pia, kwa nini hatelezi? Anateleza Shafi tu. Lakini pia katika maneno ya haki yanayosemwa ambayo inakusudiwa batili, huwa wakasema lau kana khaira lafaalahu rasulu wa salaf. Kuna baadhi ya mambo tunayoyafanya wanatuambia hayafai. Lau yangelikuwa hayo ni kheri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya na kina Abubakari. Lakini kanuni hii mmeitoa wapi? Kila kitu kina kanuni zake. Kanuni ya kwa jambo ambalo Mtume hakulifanya au sahaba hakulifanya, jambo hilo halifai, limetolewa wapi kanuni hiyo? Hakuna kanuni kama hiyo. Lakini pia wanakataa maneno ya baadhi ya wanawachuoni, lakini pia wanakubali maneno ya wanawachuoni wengine. Hata unaposema hadithi hii ni dhaifu, hakuna Qur'ani inayosema hadithi hii ni dhaifu, hakuna hadithi inayosema hadithi hii ni dhaifu, bali mafungu ya hadithi kujua hii ni sahihi, hii ni dhaifu, ni kanuni zilizowekwa na wanawachuoni.